Kide. Mimi nilikuwa napita natoka zangu huko, nimekuta hizi gari ziko mferejini kama dakika 5 baada ya tukio. Nikaja kuangalia, kumbe mtu namfahamu na waliopata ajali wote nawafahamu. Kwa hiyo ndio wanaendelea kufanya msaada hapa na nini. Na baadhi kulikuwa na watoto mdogo mdogo hivi naye kidogo amepata mchubuko mchubuko kidogo. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, gari imedondoka karibu na hospitali. Watu wako hospitali wanahudumiwa. Kwa hiyo kwenye hali ya kawaida tunaendelea vizuri, lakini gari ndio hiyo haiko vizuri, watu wa bima wamefika, ndio tuko kwenye heka na hizo. Na nyinyi bahati nzuri imefika.
Fadhili ni mkazi wa Chikongola. Nimepita hapa ghafla naona watu wengi, nikiangalia nakuta ajali, lakini ndio imetokea kama dakika 2 ambapo mimi nafika kwenye tukio. Nikajaribu kuulizia kama kuna injury yoyote iliyotokea, lakini nasikia kuna mtoto mdogo hajapata matatizo makubwa sana, ila dereva alikuwa anaenda kuoa, yani ni bwana harusi na ndio alipata ajali. Kwa hiyo ametolewa hapa, ameenda kwenye hospitali nyingine. Tunawaombea tu kwamba mambo yakikaa vizuri wakamaliza shughuli zao, na hapa taratibu zingine ziendelee.
Mimi ajali sijaishuhudia, lakini kwa mashuhuda hapa zimetokea ajali mbili. Moja iliyopo hapa nyuma yangu, lakini nyingine iko pale mtaroni. Kwa maelezo ya mashuhuda ni kwamba gari zote zilikuwa zinatokea njia moja. Moja ile iliyoko mtaroni ilikuwa mbele na hii iliyoko nyuma ilikuwa nyuma yake. Sasa yule wa mbele alikuwa anaingia upande wa hospitali ya Sajora. Huyu wa nyuma alikuwa na overtake. Kwa hiyo huyu wa nyuma akampiga mwenzie ubavuni, akamtoa mchezoni, akaingia mtaroni, na yeye ndio kuja kulivaa ile culvert, ndio unavyoona hapa gari imepinduka.
Ruto Hamisi Mnimbo ni mtaalamu wa maabara katika kituo cha afya Sajora. Ni kweli ajali wakati imetokea tulikuwa tumeweza kuiona na mimi nilikuwa niko nje. Ni gari mbili ambazo moja ilikuwa inataka kumovertake mwenzake na mwenzake huyo akataka kumovertake mwenzake. Mwisho wa siku hiyo gari ikaingia kwenye mtaro. Na baada ya kuingia kwenye mtaro na hiyo gari ya pili yenyewe iliingia kwenye mtaro huo kwa mbele yake kidogo. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye mtaro lile gari, kioo cha mbele kilikuwa kimepasuka na limeanguka na kuna mtu akawa anapiga kelele. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa karibu, niliweza kwenda kumchomoa huyo mtu na wale mwingine ndani wakawa wametoka. Kwenye ile gari kulikuwa na watu sita, dereva akiwemo na watu wengine watano. Kwa hiyo katika wale sita, mmoja alikuwa na mtoto mdogo ambaye ndio mtoto wake, na huyo ambaye ana mtoto alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa, maana ilikuwa siku yake ya harusi leo. Lakini baada ya kuwapokea hao majeruhi, huyo mwenye mtoto ndo ambaye kidogo alikuwa amepata michubuko tu, wala kuumia sana. Na hao wawili na wenyewe walikuwa wamepata michubuko, ila hao watatu hao hawakuwa na dosari yoyote ile. Kwa hiyo baada ya kuwapokea tukaanza kuwapa huduma na baadaye tukamaliza kuwahudumia. Kwa hiyo yeye baada ya kumuhoji kidogo na kuweza kumhudumia akasema kwamba mimi hapa nilipo ni bwana harusi mtarajiwa na inabidi nikafunge ndoa. Tukamwambia sasa, kutokana na changamoto ambayo umepata na hii michubuko unafanyaje? Je, utailisha au utaendelea na hili jambo kwa sababu umeshapata michubuko? Labda ongeza kuwasiliana na faza au watu wengine ambao wanahusika ili uahirishe hiyo ndoa. Lakini yeye alikataa, akasema siwezi kuahirisha ndoa kwa sababu sijaumia sana, michubuko tu, naombeni mnihudumie ili mimi niende nikafunge ndoa.
Na ajali ilitokea saa ngapi labda?
Basi ajali imetokea mida ya saa 7:30 nenda kwenye saa 8 kasoro hiyo ndipo iliweza kutokea hiyo ajali.
Unaweza kufahamu ni kanisa gani?
Kanisa Shangani West ambako ndo anaenda kufunga hiyo ndoa. Na.
Dokta, asante.